Mugeni okerie ni njara mboneketha bulio muriega.
Ndio muno. Ikwega turiega muno.
Mimi naitwa Rindikiri Mugambi, sitaongea sana kwa sababu ya muda. Mimi nimetumwa hapa na watu wa Bole jirani hapa, nikuje niangalie na niulize hii swali. Niliambiwa ampendi deputy president wetu, kweli si kweli?
Si kweli.
Si mnampenda?
Sana.
Mnampenda?
Sana.
Hebu inua mkono basi nione vile nitaambia watu wa Bole.
Amen, amen, amen.
Kwa hivyo hii watu wengine walikuwa wananiambia uongo.
Uongo.
Nyinyi ni watu wa Kristo.
Kabisa.
Nyinyi ni watu wa kanisa.
Kabisa.
Mtashikilia serikali ya William Samoei Ruto na huyu mungwana.
Yes. Yes.
Basi sasa ndeni ni kulipa, si ndio?
Yes.
Tulisongesha nyinyi kutoka independent, sasa tukienda mbele mtasongeza sisi wa Meru. Asanteni sana.
Haya, asante, toa pesa mheshimiwa.
Thank you very much.
Wapi makofi ya mheshimiwa?
Haya, mimi natoa shilingi 100,000.
100,000, pigiani yeye makofi. Huyo mwingine anaitwa Senator Mwenda Gataya, Senator wa Tharaka Nithi. Wapi makofi ya Senator ya Tharaka Nithi?
Araga.
Harakisha.
Narumoru oye! Mimi naitwa Senator Mwenda Gataya, more fire. Mimi ndio senator wa stronghold ile ya Kibaki. Sawa sawa? More! Sawa sawa.
Ati more what?
Naibu Rais, tunakushukuru zaidi sababu wewe ndio umeshikilia manifesto ya Kenya Kwanza.
More?
Ile manifesto tulizunguka huko Kenya mzima tukisema bottom up, vijana bodaboda, wapi wapi, wewe ndio umebeba hiyo bendera kwa niaba ya rais wetu. Pigieni naibu wa rais makofi tafadhali kwa heshima. Ya pili, niko na salamu kutoka Tharaka Nithi. Nataka ufanye hivi. Nataka ufanye gani? Fanya namna gani? Fanya namna gani? Hii tunasema ni two term, sema two term. Two term. Two term. May God bless you.
Thank you very much.
Niko na 50,000 shillings.
Atoe pesa ama asitoe? 50,000 shillings, makofi. Wapi makofi ya Senator wa Tharaka Nithi jameni? Wacha tumsikize Senator wa Embu County, Alexander Mundigi. Wapi makofi ya Senator wa Embu?
Naibu wa Rais Profesa Abraham Kindiki Kithure na pia watu wa Nyeri County, Bwana Yesu asifiwe. Katika Kenya sisi watu wa mlima tuko kaunti 10, na kaunti 10 katika Kenya hii mlima Mungu alitusaidia, tumesaana mpaka Kenya mzima, kaunti 47 hakuna pahali hapana Mkikuyu. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo namuomba sisi tusikilie serikali ambaye tumesikia Chief PS amesema kona yote iko na CS, iko na chief officer na pia mambo ya kilimo. Mimi ni vice chairperson wa agriculture, livestock na blue economy. Agenda ya rais wa Kenya na deputy wake wakasema mambo ya value addition, kwa sababu mambo ya Mkikuyu ni mambo ya kilimo, kahawa, majani, makandamia, maembe, murasu, muguka na vitu zingine, ndio iweze kuwa bei iende juu. Kwa kipindi ya miaka 2 tuko na ushuhuda, mambo ya kahawa ilikuwa 40, saa iko shilingi 150. Mambo ya maziwa nikiwa agriculture ilikuwa 35, saa hii inatoka 50 to 52. Makandamia ilikuwa 80, saa hii inatoka shilingi 150. Kwa sababu ajenda yetu katika Mount Kenya ni mambo ya value addition. Kwa hivyo namuomba watu wa Mount Kenya tupiganie mpira tukiwa ndani, tusiwe nje. Tumeelewana. Ya mwisho, rais wetu William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure, watu wa Mount Kenya, hapa tuko sawa ama tuko sawa?
Tuko sawa.
Hapa tuko sawa ama tuko sawa?
Tuko sawa.
Hebu nionyeshe na mkono Kindiki Profesa.
Ah, very good. Well done.
Profesa, ya mwisho katika province zote hakuna province haina kijana yao.
Well done. Yes.
Katika mlima huyu kijana wetu Tumshikilie na rais wetu na maombi tukienda 2027 na tukienda 2032.
Asante, asante.
Asante, mbarikiwe sana.
Wapi makofi ya seneta wa Embu?
Asante, asante, asante.
Haya, ngapi?
Mimi pesa yangu natoa 50,000.
50,000. Wapi makofi ya seneta? Huyu ni women rep wa Tharaka Nithi, anaitwa Susan. Na muko wengi leo kwa nini? Ama mmekuja kusaidia waheshimiwa wa Nyeri? Very good. Anaitwa Susan Ngugi, woman rep, amekuja kwa heshima ya Mama Mukami. Wapi nduru ya Mama County wa Tharaka Nithi?
Asante sana Your Excellency. Mimi naitwa Susan, Mama County wa Tharaka Nithi, ni mimi ndiye woman representative wake. Naibu wa Rais, nimekuja hapa kwa mvutio wa kazi ambayo mnafanya na Rais William Samoei Ruto. Nikasema nimechoka kuangalia kwa TV. Jana masaa 2 nimeketi kwa TV nikiangalia ile kazi nzuri mlifanya kule Kisii. Nikasema leo nitajikakamua kwa miguu yangu nije mpaka hapa niangalie ile kazi nzuri inafanywa. Wale ambao wanapiga kelele tunataka kuambia bado tuko nusu. Tumekuwa upishini, wamekuwa wakipika pale wakiwa na rais. Na wakati unaenda kwa hoteli ukifanya order, unangoja mpaka chakula kinaiva. Tuko miaka 2, chakula kimeiva, tuko hapa dining hall na kimeanza kutoka. Zile order zote mmefanya za mabarabara, kila kitu zimeanza kutoka, tuwe tayari kupokea ile kazi ambayo inafanyika. Mimi nikiketi nataka kuhakikishia ya kwamba huyu kiongozi tumezaliwa naye pamoja, tukakuwa na yeye shule moja, kanisa moja. Kile kitu namjulia vizuri kabisa ni kutii. Tukiwa shuleni tukifanya makosa yeye ametii. Mimi namwambia ya kwamba aendelee kudeputize, aendelee kuwa naibu, aendelee kutii, ndio sisi watu wa mlima tuungane na tupate matunda ya uongozi wake na President William Samoei Ruto. Kwa hayo machache, tutazidi kuonana siku nyingine, takuwa napitia hapa nikienda Nairobi nikiwasalimia. Na pale kwa simu naweka yangu 50. Asante sana.
Haya, wapi makofi ya Mama County? Asante sana. Very well. Tuko karibu kumalizia. Nataka nitangaze mambo mawili kabla MCA hawajatusalimia. Kuna lami Mheshimiwa Washeni ametoka, ataambiwa. Alikuwa ameomba rais 3 kilometers ya lami ya hii town. Hiyo mambo mheshimiwa aliomba, serikali imetoa pesa ya kuweka lami hii Naro Moru town. Lakini mwenye kuomba hiyo kitu ni anaitwa Washeni, na walikuwa na hao wengine, hao waheshimiwa wa hapa. Wewe umechelewa bwana, mimi nakupigia debe, mimi nakupigia debe na umetupotea. Nimewaambia ile lami mliomba mkiwa na senator na women rep ya Naro Moru 3 kilometers, serikali imetoa pesa ya kuweka hiyo lami. Asante kwa kuomba hiyo lami. Vile vile ile mambo mama county Mukami Rahab aliongea, pesa ya compensation ya mambo ya wildlife. Rais amesema watu wote ambao waliathiriwa walipwe, na nimeongea, nilikuwa nimetuma Waziri Kiunjuri hapo wakati niko hapa, akaongea na PS wa wildlife ambaye ni jirani yetu hapa, Sylvia Museya kutoka Laikipia. Amesema pesa ya compensation ya hapa iko, atasema siku ambaye atakuja kutoa check, pesa iko ya compensation. Si namna hiyo? Bas. Nini tena? Mimi nirudi nipeane? Si nitaishi Ati Alex anasema nirudi nipeane. Hata nyinyi mnasema nirudi? Nirudi tena? Wacha.